Mheshimiwa mbunge alipokuwa analalamika kwamba huduma za afya huko hazipatikani kwa sababu ya kukatika kwa barabara kutoka Mvuleni kwenda Kitomanga kwa sababu ya daraja, tukasema kwanza huo umbali, hata kama na daraja bado ni mbali, itawagharimu wananchi hawa kulipa nauli nyingi kwenda Kitomanga kituo cha afya. Ufumbuzi ni kumpa Mheshimiwa Salma Kikwete pesa ya kutafuta eneo la kujenga kituo cha afya. Ameshapewa, kumbe ameamua kujenga hapa. Mpigieni makofi. Nimeona mmejenga, ujenzi umeanza. Nataka niwaambie pesa ambayo tumemtangulizia mheshimiwa ni milioni 250, sio mwisho. Wajenge waimalize, ziletwe nyingine 250 ili kujenga kituo cha shilingi milioni 500, kituo chenye hadhi anayoitaka rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kituo anachokitaka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kijengwe kwa wananchi, kitakuwa na jengo la mapokezi ambako madaktari watakaa hapo kusikiliza ugonjwa. Jengo la pili, jengo kubwa la kupima magonjwa yote yote yote. Hakuna safari za kwenda Lindi kupima, kila kitu unapima hapa hapa. Hiki kituo kikishakamilika na hiyo milioni 500, zitaletwa tena milioni 250 za kujaza vifaa majengo yote, hivyo vifaa vya operation, vifaa vya kupimia magonjwa, vya kukupima tu ukiwa kwa daktari, vyote vitaletwa hapa. Kwa hiyo fedha ikaletwa. Kwa hiyo fedha kuja hapa inakaribia kama milioni 750, lakini italetwa kwa awamu awamu. Wazee wangu, mama zangu na vijana wote, kazi hii mzuri inayofanywa ya kuwasikiliza wabunge na kutekeleza ni maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na fedha hii tukishazileta tunazifuatilia kwa ukaribu, na sisi wasaidizi kazi yetu kuja kuona kama kazi inakwenda. Hivyo nikishatoka hapa nampigia, kazi ya Mvuleni Kijiweni imeshaanza tena kwa viwango, na mimi nimejenga leo. Wananchi, hapa tunaleta saruji, hapa tunaleta nondo, na wasii sana kila mmoja awe mlinzi wa nondo zetu na saruji zetu. Maeneo mengine vitu vinaibiwa, alafu jengo halikamiliki. Tumekuwa kwenye shida ya muda mrefu, hakuna kituo cha afya, tunakwenda Kitomanga mbali, nalipa na nauli. Ukiwa mgonjwa lazima ufuatane na muuguzaji, lazima ubebe na vyakula. Sasa hakuna vyakula, hakuna msindikizaji, msindikizaji atatembea tu kwa miguu hapa. Tusiruhusu nondo, saruji kuibiwa hapa. Mimi naamini kwa kituo cha afya kilichoko hapa, ambako pia kuna miji mingine na vijiji huku, kunaweza kuwa na dharura, atafikiriwa mbunge na kwa kuwafikiria nyie kwa kuleta angalau ambulance ilale hapa hapa, ili kutokea mahututi atoke hapa akimbizwe kwenda hospitali ya wilaya na mkoa.
Tulikuwa tunapata hadha kabla ya kituo cha afya, tulikuwa tunaenda Lindi kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tutavyojengewa kituo cha afya hapa kitatusaidia sana, kwa sababu adha yetu ilikuwa ni usafiri wa shida, tunatumia gharama nyingi tu. Tunamshukuru Rais wetu kutuletea hiki kituo cha afya, kitatusaidia sana.
Yaani namshukuru Rais Samia Suluhu kwa kutuletea kituo cha afya hapa kwetu. Yaani tulikuwa tunapata hadha kubwa sana, hasa hasa kwa sisi akina mama kwa upande wa kuhusu kuzazi au kujifungua. Pengine mtu analazimika upande pikipiki uende Kitomanga. Hiyo njia ya Kitomanga jamaangu, kutoka Mvuleni mpaka upate Kitomanga, na wakati uchungu umeshakushika, hali inakuwa sio na haiwezekani. Kwa maana naomba kwa kila hali hiki kituo ikiwezekana baada ya miezi 3 tukiishe, kutokana si wazazi tunapata shida kishenzi.
Kiukweli zaidi tulikuwa tunapata hadha nyingi tu kutokana na swala la huduma ya afya. Ilikuwa tukitaka huduma za afya tunatoka hapa tunaenda Kitomanga, Lindi, Nyangao aidha Ndanda. Lakini kwa sasa hivi baada ya kusikia kwamba kituo cha afya kinakuja Mvuleni, kwa hiyo tumefarijika sana kwenye hili, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana.